Ni mteja wangu wa kila siku, yani kila siku nafanya naye kazi. Hata hapa tunavyoongea nina kazi zake ambazo ziko zinaendelea workshop.
Okay, si ndio?
Yeah.
Watu wamejiuliza, Niffer umefanya naye kazi, inawezekana kuna vitu kwa wanamjua kuliko labda sisi na watu wengine. Niffer anapata wapi hela? Sasa labda wewe kwa sababu unafanya naye kazi, inawezekana utuibie siri, inawezekana wakati mpo dukani pale labda kuna washua ndo wanawekeza hizo fedha na nini.
Kwa bahati nzuri mimi nimefanya naye kazi ni miaka mingi, ni miaka mingi na nina appreciate hilo kwa sababu mafundi tuko wengi. Ila kwa bahati ambayo mimi nilioiona bahati nzuri, payment zote ananifanyia yeye. Kwa sababu hata nikiangalia miamala ikisoma kwangu ni jina lake yeye linasoma kwangu, umeona? Kwa hiyo alafu pia kitu kingine mimi ninachokiona pale na ni ushauri pia kwa watu wengine, she's fighting, umeona? She's fighting kwa sababu mimi nimefanya kazi na wengi na ninafahamu wengine changamoto zao ni nini. Kwa sababu ukiangalia hata tukiwa tunafanya kazi, anafuatilia kazi zake, anafuatilia biashara yake, umeona? Kwa hiyo kama anafanya huo ufuatiliaji, maana yake kuna hata nilivyokuwa pale Dodoma niliona hata movement ile siku ya uzinduzi, umeona? Yaani watu wanakubali kitu anachokifanya. Kwa hiyo ana customer base nzuri, kwa hiyo anapata hela. Mimi sijawahi kufikiria kama kuna mtu yuko nyuma, kwa sababu payment ananifanyia mwenyewe, lakini nauona pia mzunguko wake ni tofauti na watu wengine ambao nafanya nao kazi.
Ndio. So unavyomwona mteja wako mitandaoni anachambana, anasemana, mara analia. Unajisikiaje?
Unajua mitandao ina mambo mengi, umeona? Ndio maana mimi nimefanya na mastaa wengi, lakini inawezekana hata baadhi ya watu ambao tuko nao hapa wanifahamu, umeona? Kwa hiyo mitandao ni the way wewe unavyoiweka, unavyojiweka na the way wewe utaweza kujitwini, umeona? Mitandao ndio jinsi ilivyo, na yeye sasa grade aliyopo ni vitu vya kawaida, kwa sababu kwenye makuzi ya mtu lazima ukutane na hizo changamoto. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sema tu kwenye pale itategemea sasa reaction ambayo wewe utakuja nayo baada ya kuona mtu kakuchamba au mtu kafanya moja mbili tatu, itategemea wewe utakuja vipi sasa, umeona? Lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu, lakini yeye anatakiwa apambane tu kwa sababu biashara yake inaenda vizuri. Kwa hiyo kitu anachotakiwa ashikilie mzizi huo huo, kwa sababu muda mwingine masaibu yanakuja ili yakushushe, lakini anachotakiwa kufanya inabidi yeye apambane.
Sasa.
Umefanya kazi umesema na mastaa wengi wakubwa. Ugumu wa kufanya kazi na watu ambao wapo tayari kwenye platform kubwa ni upi? Na yaani tofauti kubwa kufanya kazi na watu ambao wana majina tayari na watu wa local ni ipi?
Tofauti kubwa, mastaa they are busy, they are too busy, umeona? Kwa hiyo kuna muda inabidi ufuate ratiba zao, umeona? Lakini sasa kiufundi kuna muda yeye anatakiwa afuate, yani kiufundi yeye anatakiwa afuate ratiba ya fundi, umeona? Kwa sababu mimi ndo nakwambia bwana, hii kazi itakamilika siku kadhaa. Star anaweza akakupigia saizi usiku akwambia bidhaa naitaka kesho kutwa. Ni kitu ambacho kinatakiwa ununue mbao, kama ununue au uchukue ile mbao uikate, uikaushe, ufanye hivi, ni process. Kwa hiyo ni watu ambao yani wana ubize fulani, wanakuwa na haraka sana na kazi zao, umeona? Lakini ukiachana pia na hao, ukija kwa upande wa watu wa kawaida, unajua pia tunakutana na wateja, mteja yani haamini kama anafanya kazi na mshua. Tunakutana nao pia, umeona? Ila pia mimi ninachoshukuru mastaa wengi wamenielewa, kwa sababu ndio maana sijawahi kutoka front. Maana maybe leo mngeniona napiga picha na Niffer kama watu wengine wanavyofanya. Mngeniona napiga picha labda na Paula, napiga picha na Lulu, umeona? Lakini sikuwahi kufanya hivyo kwa sababu nilitaka biashara yangu ndio itangulie mbele, umeona? Kwa sasa nimefanya hivyo, ndio maana sijaona ugumu, kwa sababu wao nawapa misingi yangu mimi, kwa sababu mimi ndio naifanya kazi. Bwana mimi hapa ni 1 2 3, tutafanya hivi na hivi na hivi. Sasa kuna muda ilikuwa ni changamoto, ila so far wanaelewa. Bwana hii kazi ni siku 10, itakuwa ni siku 10 kweli. Hii kazi ni wiki 5, itakuwa ni wiki 5 kweli. Bwana hapa tufanye hivi na hivi. Anaelewa, mwisho wa siku tunafanya kazi. Kwa hiyo so far ugumu unakuwa
Ni star gani ambayo mshawahi kuzinguana kabisa wakati wa kuandaa vitu ila baadaye mkaja mkasolve mambo, biashara ikaenda fresh kabisa?
hata Niffer tulizinguana.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Duka la Niffer Outfit tulizinguana yani sana, yani kiasi kwamba ilikuwa sio poa, umeona, ilikuwa sio poa, tulizinguana. Lakini yule ni mtoto wa Kiislamu, mimi pia ni mtoto wa Kiislamu, umeona bwana. Tulikuja tukakaa chini tukaona haifai, umeona. Mimi na provide kitu kizuri, umeona, na yeye anahitaji kitu kizuri. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe aliona bwana, haya mambo madogo madogo na ndo biashara yake, nadhani pale ilikuwa iko kwenye tunasema stage 2 kibiashara, umeona. Kwa hiyo alikaa chini akaona bwana, hiki kilichotokea ni vitu vya kawaida kwenye kazi, na mimi pia niliona hivyo, kwa sababu mimi niliamini huyu sitokuja kufanya naye tena kazi. Lakini so far tunafanya kazi mpaka leo, umeona. Niffer Mall ya Dodoma ni project kubwa. Mimi nimesafisha mafundi kutoka hapa Dar tumeenda Dodoma, umeona. Tumekaa Dodoma is almost miezi miwili, umeona. Kwa hiyo ni project ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini ukiachana na hapo mnaona Niffer Cosmetics ambayo sasa hivi ni Niffer Mall pale. Mnaona pale saluni, umeona? Saluni tumedesign. Kwa hiyo ilitokea hivyo na now we are good, tunafanya kazi.
Nataka unipe kiufundi zaidi. Wengine atakuwa ikaeje. Juzi kwenye tamasha la Yanga Day, Zuchu alikuwa miongoni mwa wasanii ambao waliperform pale. Na moja vitu ambavyo anasema sana namna gani ambavyo aliingia na ua fulani hivi ambao baada ya kufunuka ile na nini, watu wakawa wanasema bana, mtu ambaye alifanya decoration au aliandaa hii set hii ni kama imekosewa hivi. Kwa namna zile ambavyo una utaalamu na hivi vitu hasa. Nadhani ni nini ambacho ulikiona katika ile design ya kile alichoingia nacho?
Sasa mimi changamoto yangu moja, I'm just focus na kitu ninachokifanya. Huwa mara nyingi naweza nikakiangalia kitu nikaona kimekosewa au nikaona hakijakosewa nikakiacha hapo. Ila na learn, naweza nika learn kitu, umeona? Lakini nadhani pia labda ni tuiambie jamii kwa sababu sisi ni mafundi na tumefanya kazi kubwa sana na so far tunafanya kazi kubwa. Jamii inabidi tutumie, umeona? Hususan mastaa wanafanya kazi kubwa sana, wanataka kufanya vitu vinavyoonekana kwa sababu they need quality, wanahitaji kitu ambacho kina muonekano mzuri. Watutumie kwa sababu most wanakuwa kama wana delay, yani kuna wanaona kama wakimfuata mshua inaweza ikawa, maana wanatufahamu, sio kama watufahamu, na wengi wanatupigia, umeona?
Wanaogopa.
Ila most wanaona huyu anavyofanya kazi nzuri hivi, anafanya kazi na Niffer, anafanya kazi na huyu, anafanya kazi na huyu, inawezekana bei zake ziko juu. No. Tarehe 4 cha kwanza tutakuwa tuna sale. Tutakuwa tuna sale, tutauza vitu, wanajua watu. Watu wanatuona kama tuna bei, ila sisi tunatengeza kitu kizuri, tunakuuzia bei ambayo inaendana na kile kitu, umeona? Kwa hiyo tarehe 4 tutauza vitu kwa bei ya chini sana, umeona? Na sale itaanzia mida ya saa 5 na itaisha mida ya saa 12.